Mnipe kura. Kata 22 zitapiga kura, nashinda kata 21. Chiwe peke yake kilikataa. Namshukuru Mungu, nasema asanteni na waombeni kura zenu.
Swali la pili, swali la tatu lipo.
Lipo. Mzee Ndugai, kuna swali.
Asante mwenyekiti, asante mbunge ambayo ni mbunge mkongwe kutoka wilaya ya Kongwa, miaka tanga Kongwa itoke Mpwapwa, amekuwa mbunge.
Tupe swali.
Sisi tunacholalamikia ni barabara ambazo zina miundombinu kutoka pande mbili kwenda Mlali, kwenda Mlali kwenda Kongwa. Wengi wanaanguka na mapikipiki, vijana wanakufa. Hata juzi tumezika kwa sababu kijana alianguka na pikipiki kulingana na makorongo hayo. Ndio tunalalamika. Pia elimu, vijana hapa ni kuwainua waliomaliza vyuo zaidi ya 30 hawana ajira.
Uliza swali, uliza swali.
Uliza swali.
Utafanyaje ajira kwa wapo vijana ambao wamesoma, wazazi wao wamesomesha, wamefilisika ili wapate ajira na barabara ikiwepo?
Dakika la pili. Uliza swali moja. Swali moja tu, usiulize mawili.
Kwa hiyo nijibu lipi sasa? Mwenye kuuliza swali chagua nijibu lipi?
Kulingana umesema swali moja na ndio ufinyu wa CCM kutubana, sawa. Lakini nauliza swali la kutoka panda mbili kwenda Mlali, kutoka Mlali kwenda Kongwa kuna kituo cha walemavu, hakuna barabara.
Haya.
Nimesema leo tu mnashangilia.
Majibu. Majibu.
Ukisema neno hakuna barabara, jamani usemi kweli mbele ya Mungu. Wamefikaje hawa kama hakuna barabara? Weje na Sema barabara ina matatizo, inahitaji marekebisho. Marekebisho tutafanya. Jamani, tuwe wa kweli mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Asanteni sana.
Swali lingine?
Chiwe safi. Chiwe hoi hai.
Uliza swali.
Asante, asante. Kwa majina anaitwa Nicholas Mlimba. Nina swali kwa ndugu mgombea Job Ndugai. Swali langu ni kuwa tumekupa ridhaa ya kuongoza jimbo la Kongwa ndani ya miaka 25 bila shaka.
Uliza swali.
Umeona kwamba nini ulichobakiza unaweza kutusaidia wananchi wa Kongwa ambacho kinaweza kusababisha tukupe tena madaraka? Asante.
CCM oye! Ninyi hapa Chiwe hamjui kwamba tunajenga kidato cha 5 na 6, madarasa tumeshajenga, tunataka tujenge mabweni ili shule hii ianze. Hatujui kwamba kata hii tunahitaji kituo cha afya ili tusonge mbele. Hatujui kwamba mashule yetu tunahitaji tuendelee kuyaboresha. Mwidonya hapa haijatosheka na hata hizi zingine zote zinahitaji tuongeze madarasa. Tumeleta bilioni 1 katika miaka 5 iliyopita. Tumekuja hapa tukijieleza. Siku ya Samia Day mlielezwa mambo gani tumefanya na mambo gani ambayo bado. Hicho kidaraja kinachosemwa na kila mtu, tumesema safari hii kwenye bajeti hii nimeshaingiza bungeni ili tuwe na daraja la juu.
Ndugu mgombea Mheshimiwa Ndugai, umedai kwamba shule zetu za msingi pamoja na sekondari zina upungufu wa walimu. Hilo kweli nakiri lipo na lipo kweli, na sisi tunaumia kweli kutoa 1000 moja na 500 500. Lakini changamoto hii ni ya muda mrefu. Wewe ukiwa mkubwa juu zaidi, changamoto uliacha ipo na mpaka sasa ipo na haijawahi kuisha. Leo wanasema tukupe kura, sawa, tunakupa. Je, ulishindaje kuitatua changamoto hii? Tena leo tukupe madaraka, utawezaje kuitatua?
Jina lako nani tena? Steven. Au Steven ya jina yako cha mbunge wa Selo. Nakutaka mgongo ya Chamkoroma oye! Ndugu zangu wa Chamkoroma, nyinyi ni ndugu zangu wapendwa wangu, nawapenda sana na nyinyi mnanipenda sana. Huo ndio ukweli tu kabisa. Upungufu wa walimu ni tatizo la kitaifa. Hata uende Mpwapwa walimu ni wachache, hata uende Gairo walimu ni wachache, hata uende Mtwara walimu ni wachache, hata uende Kigoma, popote walimu ni wachache. Tunajitahidi serikalini kupanga bajeti, tunaajiri kila mwaka 15,000, 20,000, elfu ngapi, lakini bado hawatoshi. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo tusilaumiane kuhusu hilo, kwa sababu tutajitahidi sana wakati siku zinavyokwenda tuzidi kupata walimu watoshe, na sisi tungependa walimu watoshe. Tusilaumu Mama Samia wala mtu mwingine yeyote. Hili ni tatizo kubwa sana la kitaifa. Na ndio maana nikasema katika kumalizia, Sasa katika walimu hao wachache, wachache kweli, na nini nimesema tunatoa walimu tena wawe wabunge?
Asante.
Gani?
Ulishakuja awamu iliyopita au awamu zilizopita, tumekulilia sana habari ya wodi ya wanaume, jengo la kituo cha afya Mlali, wodi hamna. Ukaja mara ya pili tukazungumza swala hilo hilo la wodi, lakini tena sio wodi ya wababa tu, hata wodi ya wamama hamna. Kituo cha afya Mlali kina wodi mbili, wodi ya watoto na wodi ya wazazi. Sasa swali tulipokupa hilo swali ukasema utalishughulikia, lakini mara nyingine ulipokuja kuna mjumbe aliingiza mada akasema hata mochwari hatuna. Cha kusikitisha sasa swali linakuja, tuliomba wodi, badala yake ukatuletea mochwari. Sasa hii inasikitisha sana, ukajali afya ya maiti kuliko afya ya wagonjwa. Sasa je, kwa awamu hii tukikupa utafanya nini?
Haya, tutulie sasa.
Jamani, CCM oye!
Namshukuru sana,
Tutulie.
Namshukuru sana Kotei, ameongea vizuri kijana wetu. Na mimi hapa Mlali leo nina adabu. Msione hapa nimesimama natetemeka.
Asante, tuendelee.
Wajamani, wa ndugu zangu jamani, mimi ni mtu mwema, yote tunayahitaji, wodi tunahitaji, na wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwenda kwa Mungu, maiti wetu nao lazima tuwatunze. Nadhani sijakosea kuleta jokofu ili maiti wetu tuweze kuzika kesho yake au kesho kutwa yake, ili na ndugu zetu wapate nao waweze kushiriki. Kweli hata jambo langu mimi jamani, la wodi juzi tumetoka bungeni tumeshaingiza kwenye bajeti. Wodi zinajengwa mwaka huu. Sisi wengine wanapanga watu wananizomea. Jamani, ndugu tunanomieni. Na wengine watapata hapa mkawasikia. Lakini ndio mimi nimekuwa na nyinyi siku zote. Na nyinyi mkawa mnaniambia tunataka shule hapa tumejenga pamoja. Tunataka zahanati hapa tumejenga pamoja. Tunataka kituo cha afya jamani sijajenga. Mkasema tunataka sekondari hatujajenga. Wapo leo watu wanasema oh, barabara mbovu. Kweli barabara ya kuja hapa toka Mlali mpaka hapa dakika 15. Lazima tutaendelea kuboresha. Sawa jamani. Lakini wakisema Ndugai hii hamna cho, jamani jamani, huyu Mungu huyu. CCM oye. Sasa yakuza mlamusa Ndugai yenye mlesha mimi hapa.
Haya, inatosha mama.
Sembuche wao wa Muhanga wao.
Muda mama.
Sasa shida yangu moja tu mimi jamani, na nyinyi pia shida yenu. Shida yetu mashule tumejenga, walimu ni wachache. Jamani, nasema uongo? Hamlipi nyinyi walimu ili wafundishe watoto nyinyi? Si gharama kubwa. Wanapokuja walimu wanaomba kuwa wabunge na mbunge nipo. Hivi hiyo ni sawa sawa? Walimu wakafundishe shule kule hawako, wachache.